Umetafuta mbinu zote za kuachana naye zimebuma, ukaomba ushauri kwa mashosti zako, wakakushauri huyo msingizie kesi ya ubakaji. Na wewe ulivyokuwa na kinyesi kingi kichwani, ukauchukua ushauri ukaufanyia kazi.
I wonder.
Unafika mahakamani sasa, unaulizwa swali na wakili upande wa mshtakiwa, huyo aliyekubaka unamfahamu vipi? Unasema oh, mimi alikuwa mpenzi wangu tukaachana.
I wonder.
Unaulizwa swali jingine, halikubakia wapi? Unasema nyumbani kwake. Unaulizwa ulienda kufanya nini? Unaanza oh, aliniambia amenunua nyumba mpya na PS tukacheze game. Unaulizwa swali jingine, unawezaje kwenda kwa mtu uliyeachana naye?
I wonder.
Unajibu tu kirahisi, si rafiki kama marafiki wengine, kuachana sio uadui. Lione lilivyo na tamaa, limesikia nyumba na gemu limeenda. Unaulizwa swali jingine, tangu ubakwe ni muda gani hujaoga? Una paniki pale, he, mimi naoga kila siku mara tatu, mwanamke usafi.
My lord. I wonder.
Unaulizwa swali jingine, kama wewe ni msafi, kwa nini ile siku uliobakwa ulienda hospitali bila kuoga? Unasema oh, nimekwambia mimi naoga, nilioga kwanza ndo nikaenda hospitali. Hakimu anakuangalia anacheka alafu anakuangalia tena. Wakili anakuuliza swali la mwisho, ili vipimo vijue kwamba umebakwa, hautakiwi kuoga baada ya kufanyiwa kitendo kile.
Eh?
Je, unaweza kuithibitishia vipi mahakama uthibitisho ulioleta mahakamani ni batili, kwamba wewe na huyo dokta mmetengeneza njama ya kumsingizia bwana fulani kwamba ni mbakaji?
My lord. Eh? I wonder.
Ukitoboa hapo niite mbwa, niko pale nimekaa. Sheria taratibu zinajulikana kwamba ukifanyiwa kitendo hicho hautakiwi kuoga ili vipimo vithibitishe.
I wonder.
Sasa wewe umeenda kuoga ukaitambia kabisa na mahakama, mwanamke usafi, kenge wa brown wewe.
Eh?
Chini angalia hivyo mimi wewe, nimefunga kikao.